Kwanza ni kweli kwamba chama chetu kina utamaduni, haipo kwenye katiba wala haipo kwenye kanuni. Kuna utamaduni wa kuachiana uongozi mara baada ya rais kuchaguliwa. Mzee Mwinyi baada ya Mzee Mkapa kuchaguliwa mwaka 95 mwezi Juni, nadhani Julai 2000 mwaka 96 alimwachia Mzee Mkapa, na Mzee Mkapa alimwachia nafasi ya mwenyekiti rais aliyekuwa amechaguliwa mwaka wa 2005, na yeye ilipofika 2006 mwezi Juni alimwachia Rais Kikwete. Kwa hiyo utamaduni ule unaendelea. Rais Kikwete ameshaamua kwamba mwezi Juni mwaka huu, mwishoni mwa mwezi, atakabidhi mwenyekiti wa Rais Magufuli, na Rais Magufuli ameridhia. Na kazi nilionayo mimi kama katibu mkuu ni kuandaa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa kufanya kazi hiyo. Na nadhani mlimsikia Rais mstaafu na mwenyekiti wa chama Rais Kikwete alisema kule Singida kwamba ule mkutano na sherehe za CCM zilikuwa ni za mwisho kwa wale ambao mlikuwepo, kwamba asingekuwepo tena kwenye sherehe zingine. Hakutaja muda, lakini mwezi wa 6 ameshaamua kwamba atamkabidhi Rais Magufuli uongozi wa chama.